Nukta ya pili ni kutaja baadhi ya maandiko ya kuuthibitisha msingi huu, kwa sababu sisi tunakwenda kwa dalili, kwa hoja. Kwa hiyo ukiwaambia watu jambo hili ni msingi, jambo hili liko hivi, unapaswa sasa kuwathibitishia kwa hoja, kwa dalili kuhusu hilo unalolisema. Dalili ya kwanza nitaitaja aya ya Qur'ani iliyomo katika Suratun Nisa aya ya 59. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billah. Al-aya. Allah anasema katika aya hii, enyi mlioamini, atii'u Allah, mtiini Allah, wa atii'u ar-rasul, na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na wenye mamlaka na wenye madaraka miongoni mwenu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake anasema, wadh-dhahiru wallahu a'lam anna al-ayata fi jami'i ulil amri min al-umara'i wal ulama. Jambo lililo dhahir, Allah ni mjuzi zaidi, ni kwamba aya inaeleza wote walio na mamlaka ambao ni viongozi na wanavyuoni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tuwatii. Kwanza tumtii yeye na tumtii mtume wake Muhammad, kadhalika tuwatii wale walio na mamlaka katika sisi. Tukija katika hadithi ambazo ni dalili juu ya msingi huu tulioutaja, utiifu kwa wenye mamlaka, utiifu kwa watawala, ni hadithi ya Abu Najih Al-Irbadh bin Sariya عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Abu Najih Al-Irbadh bin Sariya anasema alitupa mawaidha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mawaidha ambayo nyoyo ziliogopa kwa mawaidha hayo, nyoyo zilipata hofu na macho yalibubujika machozi. Tukasema kumwambia Mtume, ni kana kwamba haya ni mawaidha ya mtu anayeaga, basi tuusie. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah na kusikiliza na kutii, hata akiwa kiongozi wenu ni mtumwa, kwa sababu mambo yalivyo, atakayeishi umri mrefu miongoni mwenu ataona tofauti nyingi. Basi shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa, zikamateni na mziume hizo sunna kwa magego, Na tahadharini au jiepusheni na mambo ya uzushi, kwa sababu kila uzushi ni upotevu. Hadithi hii ni hadithi maarufu ambayo kimsingi hatupaswi kuisahau sisi katika mazungumzo yetu yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, hasa katika wakati wa sasa, kwamba imepita wiki moja, wiki mbili hatujajikumbusha hadithi hii. Sawa sawa ni kuwa tujikumbushe kwa sababu ya wasia na ujumbe mzito uliopo katika hadithi hii. Mambo mawili ya msingi ambayo ni mazito aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, ambayo ni wasia kwa watu wake. La kwanza ni uchamungu. Ametaja mambo kadhaa, lakini mimi napenda kuyataja mawili. La kwanza ni uchamungu, kadhalika la pili ni utiifu kwa viongozi. Akalifanya swala la utiifu kwa viongozi ni swala la pili kwa sababu ya umuhimu wake. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam, anasema amma taqwa fahiya kafilatun bisaadati dunya wal akhirah liman tamassaka biha wa hiya wasiyatu Allahi lil awwalin wal akhirin, kama qala Allah ta'ala ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، الآية. وقد سبق شرح التقوى بما فيه كفاية في شرح حديث وصية النبي صلى الله عليه وآله وسلم لمعاذ. وأما السمع والطاعة لولاة أمور المسلمين ففيها سعادة الدنيا، وبها تنتظم مصالح العباد في معاشهم، وبها يستعينون على إظهار دينهم وطاعة ربهم، كما قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: إن الناس لا يصلحهم إلا إمام بر أو فاجر، إن كان فاجرا عبد المؤمن فيه ربه، وحمل الفاجر فيها إلى أجله. Anasema na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'a, anasema kauli yake Mtume, na kuhusieni kumcha Allah, kadhalika na kuhusieni na usikivu na utiifu. Maneno haya mawili yanakusanya furaha ya duniani na akhera. Ama ucha Mungu, basi huu ndio unaodhamini furaha ya duniani na akhera kwa yule atakayeshikamana nao huo ucha Mungu. Na huo ucha Mungu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waliotangulia na waliokuja baadaye, kama Allah alivyosema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu na tumekuhusieni nyinyi pia kwamba mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, na tayari maelezo ya uchamungu yamekwisha tangulia kwa kiwango cha kutosha kabisa katika ufafanuzi wa hadithi ya wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa Muadh ibn Jabal. Ama kusikiliza na kutii viongozi au watawala wa mambo ya Waislamu, basi ndani yake kuna maslahi na ustawi wa maisha duniani. Kwa utiifu huo, mambo yanayohusu maisha ya watu hupangwa na kusimamiwa vizuri, na kupitia wao watu wanaweza kusaidiana katika kudhihirisha dini yao na kumtii Mola wao, kama alivyosema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, hakika watu hawanyooki ila kwa kuwepo kiongozi, awe kiongozi huyo ni mwema au muovu. Ikiwa ni muovu, basi mu'min atamwabudu Mola wake chini ya utawala wake, na muovu atachukuliwa, atabebeshwa hiyo jukumu mpaka afike mwisho wa muda wake.
Haya ni mambo mawili ya msingi aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith, na Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali akayatolea ufafanuzi wake. Hadithi nyingine inayothibitisha msingi huu wa utiifu kwa viongozi ni hadithi ya Abu Huraira aliposema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alayka as-sam'a wat-ta'ati fi 'usrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika wa atharatin alayka. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ni juu yako usikivu na utii kwa kiongozi katika hali yako ya dhiki au katika hali yako ya furaha. Hali zote mbili hizo, utiifu kwa viongozi. Kadhalika akaendelea katika hali ya uchangamfu wako au katika hali ya kuchukia kwako. Jambo uliloamrishwa umelipenda au jambo uliloamrishwa hukulipenda, lakini si maasiya. Pia anahimizwa Abu Huraira na wanahimizwa Waislamu kutii viongozi. Kisha akasema Mtume, wa atharatin alaika, hata pale inapokuwa kuna upendeleo unaofanywa dhidi yako, ikawa mtawala anajiwekea maslahi ya dunia yeye, haki zako hazileti. Hata ikiwa hivyo kuna upendeleo dhidi yako, basi ni juu yako usikivu na utiifu. Mzielewe hadithi hizi vizuri, kwa sababu katika vipengele vya mwisho huko tukiwa tunazidurusu hadithi hizi na kutoa mifano, tuelewe sehemu moja baada ya sehemu nyingine. Siku moja niliwauliza ndugu zangu, na nawauliza na nyinyi pia, na nitawauliza tena katika vipengele vyetu na nukta zinazokuja huko. Sisi tunamfahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume hakuwa mtu wa khadaa, mtu wa kuzungumza mambo ya udanganyifu, hakuwa hivyo. Wala haiyumkiniki kwa Muislamu ikawa eti kuna chembe ya kitu fulani anakiwaza katika mambo haya ya udanganyifu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa watu wa demokrasia hawa, kwa sababu ya asili na chimbuko la demokrasi na kwa sababu ya dini walizokuwa wakizitumia hawa watu waliokuja na huu mfumo wa demokrasi, wao wanaona kwamba dini zinawakandamiza watu, na huo ndio ulikuwa ukweli, lakini kulingana na dini yao na wakati wao. Wakati huo inatokea yale mapinduzi huko nchini Ufaransa miaka hiyo ya 1700 na ngapi, watu wa history, walimu wa history wamo humu, historia zilizopotoshwa. Kulikuwa kuna malalamiko makubwa ya ukandamizaji wa kanisa dhidi ya watu, ndio ikawa pia kuna kujipasua pasua yale makanisa na kujipasua watu, na kwamba dini inatumika kuwakandamiza watu, na yako maandiko katika dini yako hivyo, na ndiyo maana dini hizo zikatumika zikaleta ukoloni. Wakoloni watangulizi wao waliokuja kuwekea mazingira na kuwachukua watu kuwapeleka kwa mkoloni aliyewakandamiza ni dini. Walianza kuja wamishionari baada ya wale Wareno kushindwa, muda mrefu baada ya Wareno kushindwa, miaka 1800 ndio wakaja wamishionari kuja kulitangaza neno la Mungu, lakini ilikuwa ni maandalizi ya nini? Ya ukoloni. Na hayo yameandikwa katika vitabu ambavyo si vya Waislamu. Siku moja niliwatajia kitabu kimoja unasema African Perspectives on Colonialism. Someni hicho. Na ndiyo maana makanisa yameomba radhi wazi wazi kabisa juu ya mchango wao katika ukoloni. Ni kweli si kweli? Kweli. Sasa watu wote ambao wana mtazamo wa kidemokrasi Na kwa sababu ya chimbuko lake na jinsi dini zao zilivyokuwa zikiwakandamiza, tukija kwenye Uislamu sasa tukawa tunayazungumza haya mambo, wengine wanataka kuyahusianisha ya Uislamu na ya kule. Anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni juu yako kumtii kiongozi katika hali yako ya furaha na katika hali yako ya uchangamfu au hali yako ya kuchukia. Ni wajibu kumtii kiongozi katika uzito au wepesi, hata katika hali ya upendeleo dhidi yako umtii. Sema haya ndiyo yale ya kuwataka watu walale ili watawaliwe na viongozi. Mmenielewa? Sasa ndio nikawa nawauliza maswali kwamba sisi tunamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam vizuri, maisha aliyoishi. Hivi kuna mtu aliyesoma historia yake hata asiwe Muislamu anayeweza kumtuhumu kwamba Muhammad alikuwa, kwa mujibu alivyokuwa akiwaongoza watu wake, alikuwa ni mtu akiitaka dunia, akitaka ukubwa, akitaka kujilimbikizia mali? Yupo huyo anaweza kutuhumu? Hamna anayeweza kutuhumu, kwa sababu hayo hayakuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda mtu awe hajui. Sasa mtu ambaye ukiachilia mbali kwamba sisi twafahamu nafasi yake, tunafahamu yeye hazungumzi isipokuwa ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ukiachilia mbali heshima yake kwetu sisi kwamba ni mtu bora, mkweli kabisa, mwenye tabia njema, lakini ule ushahidi wa kihistoria pekee unatosha kuonesha ya kwamba huyu bwana hakuwa ana mahitaji ya kuwakandamiza watu katika maisha yao au kujitawalisha yeye. Hakuwa hivyo. Alichonacho katika mali anakitoa haraka. Siku moja amemaliza kuswali, na si kawaida yake akimaliza kuswali haraka aondoke msikitini. Akaondoka haraka. Jambo likawashangaza masahaba. Nini? Kumbe kuna sadaka hataki ichelewe kutolewa, aitowe. Hata katika maradhi ya kifo chake anamuuliza mkewe kuhusu sadaka, alimwambia aitoe, mkewe hajaitoa. Anamwambia, vipi itakuwa hali ya nabii wa Mwenyezi Mungu anakwenda kwa Allah ana mali hizi hajazitoa? Sasa mtu huyu ambaye ameishi maisha haya akisema kwamba mtii kiongozi hata akiwa ana upendeleo dhidi yako, alafu yeye hakufanya hivyo, kuna kitu anachokikusudia cha msingi katika hili suala hili, na sio kuwakandamiza watu, sio kuwanyonya, sio kuwaburuza. Hicho tutakuja kukiona mbele katika sehemu zetu. Mpo ndugu zangu? Hizi nukta za msingi lazima tuzishike hizi, kwa sababu tusipozishika hizi tutapotea katika muktadha muhimu kabisa katika suala la utiifu kwa viongozi. Hadithi nyingine nayowasomea na itakuwa ni hadithi ya mwisho kwa sababu ziko nyingi na mimi sitaki kuwachosha sana. Ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ata'ani faqad ata'a Allah wa man 'asani faqad 'asa Allah wa man ata'a amiri faqad ata'ani wa man 'asa amiri faqad 'asani. Yoyote mwenye kunitii mimi basi kwa hakika amemtii Allah, na mwenye kuniasi mimi basi amemuasi Allah, na mwenye kumtii kiongozi wangu, amiri wangu, basi amenitii mimi, na mwenye kumwasi kiongozi wangu ameniasi mimi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno haya anatuhimiza na kutusisitiza tuwatii viongozi wetu. Lakini nisiishie katika hadithi, niwatajie basi akwali za wanawavioni hata chache katika jambo hili.
Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Abu Zakaria, anasema ajma'a ahlus sunna annahu yajibu ta'atu ulati al-umur fi ghairi ma'siyah. Wamepatana wanawavyoni wa ahlus sunna wal jamaa kwamba ni wajib kuwatii watawala katika yasiyokuwa maasiya, katika sharhi ya Muslim. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala anasema na yeye, ta'atu Allahi wa rasulihi wajibatun ala kulli ahad wa ta'atu ulati al-umuri wajiba liamri Allahi subhanahu wa ta'ala bita'atihim faman ata'a Allah wa rasulahu bita'ati ulati al-umur fa ajruhu ala Allah. Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo hili ni wajibu kwa kila mmoja katika Waislamu, na kuwatii wenye mamlaka, kuwatii watawala, na jambo hili pia ni wajibu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuwatii wao. Basi mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kwa kuwatii watawala, ujira wake upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameyasema maneno haya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika majmuu fatawa yake, juzuu ya 35 ukurasa wa 16. Ayuha nnas, ndugu zangu, aya tulizozisoma na hadithi tulizozisoma pamoja na maneno haya ya wanawavioni hawa wawili wa Kiislamu, basi yatoshe kukamilisha sehemu hii ya pili katika maudhui yetu. Kwa hiyo tumezungumza sehemu ngapi? Sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tumezungumza utangulizi, na sehemu ya pili tumezitaja dalili za kuuthibitisha msingi huu.